Tumeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile tumemsikia shekhe tulikuwa naye hapa, katibu wa BAKWATA mkoa, kuhusiana na mmoja ya msikiti ambao ulikuwa unajengwa katika manispaa ya Tabora kuvunjwa, ikisemekana kwamba ni mamlaka za manispaa ya Tabora.
Ndio, ndio, ndio,
Nini unafahamu mpaka sasa na hatua ambazo serikali imechukua?
ndio. Ni kweli mimi Jumapili ile asubuhi nilipigiwa simu kwamba na watu wa BAKWATA kwamba msikiti ule umevunjwa. Kuna msikiti ambao umevunjwa, lakini ulikuwa unataka kukaribia maeneo ya lenta, umepandishwa matofali kiasi. Lakini kikubwa nilichofanya, kwa sababu niko Dodoma kwenye vikao vya bajeti ya TAMISEMI, nikataka kupata ukweli kwamba tatizo lilikuwa nini. Kwa hivyo watu wangu wakanieleza kwamba kulikuwa kuna ukiukwaji wa sheria za mipango miji, kwa sababu lile eneo lilikuwa makazi ya mama mmoja ambaye alipofariki aliacha wakfu, akataka kubadilisha nyumba yake iwe msikiti. Sasa kwa kawaida ni lazima kuwe na barua ya kubadilisha matumizi kutoka makazi kwenda katika nyumba ya ibada. Kwa hivyo wao walichofanya, kwanza waliwaandikia notice, usiendelee na ujenzi. Basi wakawa wanaendelea na ujenzi. Mara ya pili wakaambia usiendelee na ujenzi. Mara ya tatu walipoandikiwa barua, bwana mje ofisini, lakini walikaidi amri zote. Kwa hivyo kwa upande wangu, watu wetu wa mipango miji wa manispaa walikwenda wakavunja.
Kama nimekunukuu vizuri, unasema idara ya mipango miji ndio iliyotekeleza sheria kuvunja msikiti huo. Ni sahihi wao kufanya hivyo ama wamekosea mahala?
Wametumia kweli sheria na wanalindwa na sheria zote. Hatuwezi kumfukuza kazi wala kumfanyia mtu, lakini kuna changamoto kwamba hekima haikutumika. Kwanza tujiulize sisi wenyewe, hizi sheria za mipango miji zimepangwa na wenzetu Uingereza. Mimi mwenyewe nimefanya katika masomo yangu nimesoma na ni mambo ya planning, na katika vitu vinavyotakiwa kuzingatia ni sisi tuangalie mazingira yetu. Misikiti hii imekuja na Waarabu hata kabla ya sheria za mipango miji, na misikiti ni taasisi zinazokuwepo kwenye makazi. Ukienda miji yote misikiti iko kati kati ya nyumba kwenye makazi, kwa sababu misikiti ni maeneo ya ibada ambayo kwa wenzetu wa Waislamu ni mfumo wa maisha ambao kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku anapomaliza ibada yake usiku, na saa zingine kiamu ile. Kwa hivyo ni maeneo ambayo yanatakiwa yawe karibu na makazi. Sasa kama kuna changamoto ya kelele kwa maana ya dhana na vitu kama hivyo, vitu hivyo vyote vinazungumzika. Kwa hivyo ni kweli kosa limetendeka, waliokuwa wanaendelea na ujenzi kweli walikosea.
Ni nani sasa alikaa katikati ya hili na kuona busara itumike kwenye kufanya maamuzi?
Haya yote nimeelekeza mimi mkuu wa mkoa. Hakuna ngazi yoyote ya juu iliyohusika katika kufikia mwafaka huo, na itakuwa ni mtu ajabu kama nikashindwa kutatua tatizo kama hivyo, mpaka yeye sijui kufika mpaka kwa ngazi ya mufti, ifike mpaka kwa rais, sio kitu cha kweli. Kwa sababu nilichoambia huyu mama ameshatoa nani jengo, akapata mfadhili huko, mama mwingine mwenzake huko Uarabuni. Waliokuwa wanajenga sio wamiliki, hata ni mafundi na wasimamizi. Ni kama vile mtoto, umemkuta mtoto ndio amekosa ada, unamchapa leo, kesho unamwambia leta ada, unamchapa, badala ya kumuita mzazi wake. Misikiti mara nyingi ama iko chini ya Istikama zaidi nyingi BAKWATA. Mngetafuta na viongozi wenu katika serikali za mitaa pale kata. Bahati mbaya diwani alikuwa yupo, alikuwa kwenye matibabu South Africa. Kwa hivyo kila kitendo cha wenzetu watendaji kukosa ile kujua kwamba huyu mhusika ni nani hasa, kama ni BAKWATA tuwaite waje. Kwa hivyo tumekubaliana na wenyewe, kila mmoja aliridhika pande zote. Pande yetu tuliona kwa vijana wangu walipungukiwa hiyo hekima, lakini upande huu utovu, kukosa utii wa mamlaka na sheria na kukaidi maelekezo na kutokutoa ushirikiano. Kwa hivyo nilielekeza kamati yangu ya usalama chini ya katibu tawala ambaye ni katibu wetu, na meya akiwepo na mkurugenzi na watu wa BAKWATA, katibu wa BAKWATA na shehe wa mkoa, wakaenda katika eneo la tukio, na bahati nzuri lile eneo lilikuwa dogo na kulikuwa kuna kama vipande viwili vya ardhi ambayo walishapewa watu na manispaa. Kwa hivyo mwafaka ilikuwa kwamba hawa watu tuwahamishie eneo lingine, tuwatafutie eneo lingine bado hawajajenga msikiti, sasa upate eneo kubwa kidogo. Lakini hao waliokaidi amri tutawashtaki kupitia sheria, kwa sababu yote haya yametokana na wao kutoa ushirikiano. Kama walikuwa wanajua sisi hatuhusiki, Wale wangewaambia watu wa BAKWATA waende kwa BAKWATA. Kama BAKWATA wangekosa ushirikiano na manispaa, wangenifuata mimi kwamba mama, tuna hili limeshindikana, lakini hawakufanya hivyo, wakakaidi tu.
Kwa hiyo ni kusema kwamba mkoa, serikali kwa ujumla mmefanya jitihada za kutosha na hali ilipo sasa ni matokeo ya busara na hekima mlizozitumia za kiuongozi.
Hekima zilizotumia za kiongozi na mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa hii busara ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, nashukuru alhamdulillah, ingawa sina ya kutosha, lakini hii ndogo, hii ndio jambo nilivyoliona, nilivyolisikia tu nikajua lina ukakasi, na nikawaambia hata kabla ya kikao kwamba msikiti utajengwa pale na mimi nitakuja kuleta matofali ya kuendelea kuchangia msikiti uendelee kujengwa.
Miongoni mwa mambo ambayo yanaongeza joto kwenye hisia za watu ni masuala ya imani na siasa. Una mpango wowote pengine wa kukaa na kukutana na viongozi wa dini na kuyaweka sawa haya wakati huu ambako makanisa yanachipuka, misikiti inachipuka kwenye maeneo kadha wa kadha hapa Tabora?
Bahati nzuri nilikuwa nimepanga tarehe 20 nitakuwa na iftari, na katika hiyo iftari nimeelekeza viongozi wa dini ya Kikristo waalikwe, ili ni kupitia mfano huu uliotokea tuelezane kwamba tunavyovunja sheria mnatupa wakati mgumu, kwa sababu kisingizio cha kwamba sasa hii ni kanisa ni msikiti inakuwa sio kitu kizuri. Mimi nina faili pale barua za kelele za kanisa, timetable ile radio cassette inawekwa kuanzia asubuhi mpaka kesho yake tena asubuhi. Sasa hiyo ni kadhia, lakini tunazo sheria za mazingira wanaita noise pollution, sheria ya nani mazingira, na hii ni pamoja na hizi pub zetu na madisco. Ukiwa na shughuli, kama una shughuli ya disco, weka nani ya kuzuia sauti. Kama nyinyi maredio mnayo kipa nani jengo maalum linalozuia sauti isitoke nje. Sasa na sisi hilo tutalisimamia. Kwa hivyo mimi nitataka tuwaambia kwamba sisi kwa kweli tutaendelea kufuatilia kuheshimu dini zote, lakini msije mkatufikisha mahali sasa tukafanya kazi zetu zinavyotakiwa mkatuona wabaya, kwa sababu kwa kukiuka, lakini pia inaleta taharuki kubwa na hata uvunjifu wa amani. Hii ingeweza kuachiwa, ingeweza kuleta hata uvunjifu wa amani na hata hii Idi isingelika. Kwa hivyo, lakini ni kosa la uzembe tu wa mtu mmoja.
Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sama Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.